Mtazamaji, karibu tena. Leo katika makala yetu ya Viunzi vya Maadili tunaangazia kaunti ya Vihiga ambayo ripoti ya mkaguzi wa fedha za umma inaonyesha ubadhirifu wa fedha. Mwandishi wetu katika magharibi ya Kenya, Robert Wanyonyi, na taarifa hiyo kwa kina.
Ni kaunti ambayo inajivunia miundo msingi bora na malighafi. Wageni wengi vilevile hufika hapa katika kaunti ya Vihiga, huku vivutio muhimu vya utalii vikipikwa jeki na uwepo wa sekta iliyoimarika ya hoteli.
Ukiangalia kama sisi hapa hoteli tunatumia computer system ambayo inatusaidia sana kuona pesa zimeingia ngapi na zinatoka vipi, na bila hiyo huwezi kujua. Na siwezi kulaumu IFMIS kwa sababu ukiwa na budget yako kama serikali ya ugatuzi, inatakana ufuate hiyo budget.
Lakini licha ya baadhi ya wakaazi kuashiria kuwepo matumaini kiasi kutokana na ujio wa serikali ya kaunti ya Vihiga, huenda ripoti ya hivi punde zaidi ya mhasibu mkuu wa serikali ikawa imewabadilinia.
Amenunua motorbike amepeana huko MWaya yote, na sisi tuko hapa ni hali tunataka kujisaidia, lakini hakuna chenye ametuprovide na.
Kuja usiku giza iko, tunashindwa tuko msituni huko ama tuko town.
Ripoti hiyo inaelezea jinsi ambavyo kaunti ya Vihiga ilijiingiza katika matumizi mabaya ya fedha zinazokadiriwa kuwa bilioni 1 na milioni 441, fedha ambazo zilitumika kabla ya Juni 30 mwaka uliopita.
Kaunti yetu ilikuwa chini sana, ameanzisha kufanya maendeleo moja kwa moja.
Mhasibu mkuu vilevile anafichua jinsi kaunti ya Vihiga inamiliki akaunti 52 kwenye benki mbalimbali, huku utoaji wa zabuni na vilevile marupurupu kwa maafisa wake vikifanyika kwa njia isiyostahili.
Kipigo unaenda kwa rough road, hakuna ile njia yenye iko safe yenye utaenda nayo.
Kaunti hii vilevile imeshutumiwa kwa kuajiri wafanyikazi pasipo kufuata mwelekeo wa tume ya mishahara nchini SRC, na vilevile wawakilishi wa kaunti hii kufanya ziara za kiholela katika mataifa ya kigeni, shughuli ambazo zimesababisha kaunti kupoteza shilingi milioni 29,533,596. Hivi majuzi afisi inayoshughulikia ununuzi wa bidhaa katika kaunti hiyo iliteketea katika mazingira yasiyoeleweka.
Ni watu ambao wamekula pesa kwa kaunti, wamechoma ofisi ama nini?
Inasemekana hiyo ofisi imeungua na hiyo ofisi imebeba kila kitu. Imebeba revenue collection.
Wakenya wengi walikuwa na matumaini makuu baada ya kuanzishwa kwa serikali za kaunti, lakini Wakenya wengi sasa wanasema kwamba tatizo la ufisadi ndilo limebakia kuwa donda sugu na serikali ya kaunti ya Vihiga nayo haijasazwa. Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika kaunti ya Vihiga.